قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنيها. والأرض وما طحيها ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها.
وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alullaha tabaraka wa ta'ala an yaj'alana mimman tanzilu alayhimus sakina wa tahuffuhumul malaikatu wa takhshahum rahma wa yadhkuruhumullahu fi man indahu. Amin, amin, amin. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na darsa yetu itukufu, darsa ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, sote tunaamini ashrafu khalqillahi huwa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashrafu kutubi huwa kitabullahi al-Qur'an al-Karim. Kiumbe bora kuliko viumbe wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kitabu kitukufu zaidi, bora zaidi, chenye hadhi kuliko vitabu vyote ni kitabu kitukufu ambacho ni Qur'an al-Karim, ambayo hivi sasa sisi tunashughulika na kitabu hicho. Dua tuliyoomba hivi punde ndio zawadi ambayo Allah tabaraka wa taala anawapa wale wote ambao wamejikusanya sehemu miongoni mwa sehemu tukufu hapa duniani, ikiwemo ndani ya msikiti kama hivi, wanakisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala na wanafahamishana kitabu hicho, ila hayo ambayo tumeomba wanayapata. Tumeomba Allah tuthibitishie hayo katika jilsa hii tukufu. Aya zilizomaliza zikizungumzia mazingira ya watu wabaya na makazi yao yaliyokuwa hatari, adhabu kali zisizomithilika na maisha mabaya milele ambayo watayapata, faniyadhu billahi min dhalika, kwa sababu ya kuikataa haki katika ulimwengu na kuishi katika ya ardhi kwa matamanio baada ya kufuata mwongozo na sheria ambayo Allah ameteremsha katika ardhi hii. Binadamu hataki kuishi kwa matamanio, anatakiwa kuishi kwa maelekezo, na nyenzo muhimu ni akili. Akili ndio inayomfanya aweze kutambua, aweze kuelewa, aweze kuchanganua, kisha akamate njia sahihi na aache njia iliyo kwa batili. Mfano mdogo tu, kama una kilo 10 za dhahabu na una kilo 10 za halua, halafu ukamtafuta mtoto mdogo wa miaka 3, 4 au 5, ukamwambia bwana, chagua katika kilo 10 za dhahabu na kilo 10 za halua, atakwenda wapi mtoto mdogo huyo? Atakwenda kwenye halua, eh? Ukimtafuta mtu mkubwa mwenye eji ya tamiz, balighi na kuendelea, ukamwekea rundo kilo 10 za dhahabu na kilo 10 za halua, atachukua nini? Kitu gani kimempelekea huyu achukue dhahabu na huyu achukue halua? Kitu gani? Mtoto mdogo ametafsiri mambo kwa hawa. Kinachotakiwa na tumbo ndicho ambacho amekiona. Dhahabu itamfanya nini? Lakini halua najua taila. Lakini mtu asiyekuwa mtu mdogo ambaye amehukumu kwa akili ametambua kwamba dhahabu ina thamani kuliko halua kilo 10. Ndapochukua dhahabu kilo 10, basi kama ni halua ndapata halua zaidi ya hizo maradufu zaidi. Kilo moja tu ya dhahabu kama nitakwenda kuichanyisha kwa pesa ya Tanzania, Tanzania money, fedha zake ni nyingi sana. Kwa hiyo katika zile fedha ambazo unazopata, ikiwa ni milioni 5, milioni 10, 20, mimi nitatafuta pengine 50,000 tu katika zile, ndanunua halua kilo 10 nitaishi. Kwa hiyo umehukumu mambo kwa akili. Huu Qur'ani ni muujiza wa kiakili. Yeyote anayetazama Qur'ani kwa akili, basi huyu anapana kwa tofauti na watu wengine wote. Lakini akiangalia Qur'ani kwa hawa na matamanio yake, Huyu anakuwa ni sasa mtu mdogo, atachagua kitu duni, ataacha kitu chenye thamani kubwa sana. Hivyo katika aya za leo Allah tabaraka wa taala sasa anaeleza upande wa pili, neema na fanaka wataipata wale wote walioishi katika ardhi hii kwa kutumia akili zao kumjua Mola wao na kuishi kama Allah anavyotaka na wakadhibiti matamanio ya nafsi zao. Hawa watapata nini? Haya ndio malipo yao Allah anayazungumza katika aya ambayo inaifuata, aya nambari 35. Allah anasema mathalul janna allati u'ida almuttaqun. Mathalul janna ay sifatul janna, sifa ya pepo, namna ya pepo ambayo u'ida almuttaqun, waumini wameandaliwa. Mathalu ay sifatul janna, namna ilivyo, panelezo wasfu wa pepo ambayo hiyo pepo wameahidiwa cha Mungu ni pepo ili ikoje, ya aina gani, iko vipi? Mathalul jannati, sifa ya pepo, allati, ambayo uida almuttaqun, wameandaliwa wacha Mungu, tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito, si mto mmoja, mito tofauti, maji safi, maziwa, pombe isiyoelewesha na mfano wake, ndio vinavyopita katika pepo hiyo. Tajri min tahtiha al-anhar ukuluha daimun, neema za kwenye pepo hiyo. Ukuluha, neema za kwenye hiyo pepo, daimun, ni za milele. Waislamu, maneno haya ni ya Allah, hii Qur'an ni ya Allah, si yangu wala yako. Kinachozungumzwa hapa ni ukweli mtupu. Waman asdaqu min Allahi qila. Allah ndani ya Qur'ani amekwambia jua latoka mashariki kwenda magharibi. Fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, Mola wangu anatoa jua kutoka mashariki, fati biha min almagharibi, litoe kutoka magharibi. Hakuweza. Kwa hiyo ikiwa Allah amesema jua kutoka mashariki, na ni kweli jua kutoka mashariki daima mpaka pale muda ambao utakamalizika, basi huyo huyo ndio anayesema ukuluha daimun, neema za kwenye hiyo pepo, vyakula vya kwenye hiyo pepo, ikiwa ni seafood na zaidi ya seafood, matunda na mfano wake, daimun ni milele, havitindiki kama hapa duniani. Kitafika muda expired date ya kifai, dunia imekwisha, lakini huo ni daimun. Wadhilluha, pia na vivuli ndani ya pepo ni daima, ni daima, haviondoki. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, watakaoingia peponi hawaoni jua kali wala hawaoni baridi kali. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna jua ambalo litakokuwa na sifa ya kuonyesha kivuli, basi wadhilluha daimun aidan, kivuli chake ni cha milele. Ameitaja pepo hiyo na ameitaja sifa tatu kwenye pepo hiyo. Moja, inapita mito kwa wingi ndani yake, chini yake. Pili, neema zake, matunda yake, vyakula vyake ni vya milele. Na pia amesema kivuli chake kinachokustaresha wewe ukajisikia raha na burudani ni cha milele, hakiondoki likaja jua kali au ikaja baridi kali. La, tilka uqba alladhina taqaw, anasema sasa hali hiyo hiyo ndio, huo ndo mwisho, hayo ndo mafikio, hayo ndo makazi ya wale ambao walioishi hapa duniani hali ya kuwa wamejiepusha na matamanio nafsi yao, wakaishi kwa kufuata maelekezo na maagizo ya Allah baada ya kutambua kutumia akili zao. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Hao ndio watakaokaa hapo. Tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirina an-nar.
Na mwisho wa wale waliokufuru kinyume na waumini na wacha Mungu ni moto. Mafikio ya makafiri ni moto, ama mafikio aqibatul alladhina taqaw aljanna, mwisho wale waliomcha Allah ni pepo, na mafikio wale makafiri ni moto. Fanayadhu billahi min dhalik. Sema katika tafsiri yetu sifatul janna, sifa namna ya pepo, allati ambayo wa'ada Allahu biha almuttaqina, ambayo Allah ameahidi kwa pepo hiyo kuahidi wacha Mungu, lahu biimtithali awamirihi almuttaqina, la waliomcha ya Allah tabaraka wa taala, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake, wajitinabi nawahihi, na wakajiepusha na makatazo yake. Annaha, sifa ya pepo hiyo, tajiri min tahti qusuriha, unapita chini ya makasiri yake, majengo yake, wa asjari, na miti yake, al anharu, inapita mito, thimaruha daima, matunda yake ni ya milele, la tanqati'u, hayatindiki hayakatiki. Leo subhanallah, sasa hivi tunafurahia sana msimu wa embe, lakini zitakwenda embe zitakata. Tutafurahia msimu wa shokishoki, zitakwenda zitakata. Msimu wa mafenesi yatakwenda takata, lakini matunda yalikuwa ndani ya pepo la tanqati'u, hayatindiki hayakatiki, kafika pala tena matunda hakuna tena hata siku moja. Aksa thimari dunia, kinyume na matunda duniani. Matunda duniani yatakwenda yatakwisha, yatakatika, hamna tena, lakini matunda ya akhira daima yatakuwepo, hayatindiki. Wadhilluha daimun la yazulu, pia kivuli chake ni cha milele, hakiwezi kuondoka, la wala yatakallasu, hakiwezi kufutika ikawa hakuna kivuli tena wala kufutwa. Tilka hiya aqibatu alladhina taqaw, basi hayo ndio makazi au mafikio ya wale ambao waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake Allah tabaraka wa taala, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha makatazo yake. Wa aqibatul kafirina, na mwisho wa wale waliomkufuru Allah ni makafiri. Annaru, ni moto, yadkhulunaha, watauingia moto huo, makithina fiha abada, na watakaa katika moto huo milele. Makithina fiha abada, watakaa ndani ya moto huo milele. Neno makatha ni kukaa tena kwa muda tu, lakini abada ni taukidi zaidi. Makithina fiha abada, watakaa milele na milele ndani ya moto huo wa Jahannam. Hakuna kufa, la yamutu fiha wala yahya, thumma la yamutu fiha wala yahya, hafi wala hana uhai. Yuko vipi sasa? Hana ile fanaka ya mtu kuwa hai, lakini hana ile hali ya mtu kuwa amekufa. Yupo lakini si kama yupo, mazingira magumu, tafurani, ni tabu muda wote, dhiki muda wote. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Kwa hiyo Allah ameahidi hivyo, kama ulivyoahidiwa kilo 10 za dhahabu na kilo 10 za halua, ukachagua dhahabu ukaacha halua. Sasa Allah ndo anayesema neno haya yenye thamani kuliko dhahabu. Maneno haya yana thamani kuliko dhahabu. Sasa ikiwa unaamini dhahabu ina thamani zaidi kuliko halua, ukaifuata ukaacha halua, basi maneno haya yana thamani kuliko dhahabu. Angalia Mtume anasema rakaatani kabla alfajiri, raka mbili kabla swala alfajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia hii na vyote vilikuwa ndani ya dunia. Dhahabu iko wapi? Ndugu zangu, ni dhahabu iko wapi? Iko duniani. Kwa hiyo raka mbili za alfajiri kablia, thamani yake dunia na vilivyomo havilingani kabisa. Dunia na vilivyomo, dunia na vilivyomo. Dhahabu unaijua wewe na thamani yake, basi haingii kwa raka mbili ambazo nzurukuu mwanadamu kabla ya swala ya alfajiri. Seuze raka mbili za swala alfajiri yenyewe itakuwaje? Nani ameona hilo kweli ni muhimu kwake na hawezi kuliacha? Kama alivyokuwa hawezi kuacha fedha, lazima ikimbilie. Pia raka mbili haziachi, vyovyote iwavyo haziachi. Nani?
Yataka kipimo chake ni akili kweli kweli, si hawa ya nafsi yako. Lazima uwe makini, na wallahi kila ukimsogelea Mola basi yeye anakuvuta kwa spidi kubwa zaidi. Kila ukijongea kwake basi unavutwa kwa spidi kubwa zaidi. Ni wewe mwenyewe tu. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anatueleza katika aya inayofuata, katika wale ambao waliteremshiwa vitabu kabla hii Qur'ani, wako baadhi yao wamekubali na wameifuata Qur'ani, kwamba hii Qur'ani ndio muhaiminan iliyoshikilia vitabu vyote na iko sahihi, kwa sababu inaeleza yameelezwa katika vitabu vyao ambavyo ni sahihi, ambavyo havijabadilishwa. Wako baadhi yao wanaamini na wanafanyia kazi, lakini kuna baadhi yao wanakanusha, wanapinga baadhi yale ambayo hayaendani na matakwa ya nafsi yao, wanayakataa. Yale ambayo yanakwenda na nafsi zao wanayataka. Sasa wewe mwanadamu Muislamu, wewe usiwe mithili ya hao Mayahudi au Manaswara. Wanaishi kwa matamanio ya nafsi zao kama walivyokuwa makafiri, kama walivyokuwa wanyama. Hawaishi kwa maelekezo ya Mola mtukufu. Kwa hiyo wako walioyakubali yale ambayo yanakwenda sambamba na hawa, na wako waliokataa kwa sababu tu hayaendani na matamanio yao. Sasa Allah anasema walladhina, na wale ambao kwamba atainahumul kitaba, tuliowapa sisi kitabu, yani kabla ya Qur'ani tumewapa vitabu Taurati au Injili, yafrahuna bima unzila ilaika, wana yafurahia yale ambayo wewe umeteremshiwa, yani wanaifurahia Qur'ani tukufu, wanaikubali, wanaiamini. Miongoni mwao ni Abdullah Abdussalam, Yahudi huyu mmoja, na baadhi ya Manaswara waliosilimu wakati msema wakakubali, wamesahihi kwa sababu yanawafikiana na kile ambacho wao wanacho, ile Taurati sahihi, Injili sahihi, basi ndani ya Qur'ani ni sawa sawa. Lakini yale ambayo wameyapotosha wao ndio tofauti, ambayo haendani na matamanio yao, basi ndio wamepotosha, hapo ndio wanakataa. Qur'ani imeweka sawa. Kwa hiyo bako baadhi ya wale ambao tuliowapa kitabu wanafurahia kile ambacho sisi wewe ambacho umeteremshiwa, yani Qur'ani wanaipenda. Alladhina atainahumul kitaba yatluna haqqa tilawati ulaika yu'minuna bi, katika suratul Baqara, wale ambao tumewapa kitabu yatluna haqqa tilawati, yatluna wanakisoma kwa maana wanakifuata kina, yani usomaji tilawa tofauti na qiraa. Kila tilawa ni qiraa, lakini si kila qiraa ni tilawa. Ndio maana mara nyingi Qur'an kwa tilawatul Qur'an, kwa sababu tilawa ni kusoma ukafahamu maelekezo sambamba na kuyafuata kama unavyotaka. Hii ndio tilawa. Ama qiraa inawezekana ukasoma usifuate, ndio qiraa. Umesoma lakini usifuate. Sasa wale ambao tumewateremshia kitabu, yani Taurati au Injili kabla ya Qur'ani, yatluna haqqa tilawati, wanasoma inavyostahili kusoma, wanakiitia sana kufuata. Hao ndio wanaoamini, wanaamini Qur'ani, wanaamini kitabu chao ambacho wameteremsha kwa maelezo sahihi wako. Lakini wako baadhi wengine wanapinga. Sasa nasema wa minal ahzabi man yunkiru ba'dha, na kuna baadhi ya mapote makundi katika hao ambao wameteremshwa vitabu hapo awali, waliotengeneza makundi wakaweka misingi yao mingine sio kwa sahihi katika dini ya Uislamu, wakapotosha. Wako ambao yunkiru ba'dahu, wanayapinga baadhi yaliyokuwa ndani ya Qur'ani, wanayakataa. Mengine wanayakubali, mengine wanayakataa, wanayachukua yanayokuwa sawa na nafsi zao, na wanayakataa yanayopingana na hawa ya nafsi zao, hayo wanayakataa. Qul, Muhammad sema kuambia, innama, si vinginevyo, haka mimi Muhammad umirtu, nimeamrishwa, an a'budu Allaha, nimwabudia Allah, wala ushirika bi, na wala nisimshirikishe yeye na yeyote yule. Kwa hivyo hichi ambacho nakisoma kwenu ndicho sahihi na kimethibitishwa na alikuwa ndani ya vitabu vyenu. Kuna mambo kwenu mmeweka sio, inaweka sawa. Kwa hivi ilivyo ndivyo nilivyoagizwa na Mola wangu. Ndani yenu nyinyi mnashiriki ambayo Mungu haitaki. Kwa hiyo qul, waambie, innama umirtu, si vinginevyo mimi nimeamrishwa, an a'budu Allah, nimwabudu Allah peke yake, wala ushirika bi, Wala nisimshirikishe Allah na chochote kile. Ilaihi ad'u, kwake yeye mimi ndio naalika, mimi ndio nalingania, mimi ndio naita watu wote, nawaita waende kwa Allah mmoja peke yake pasina kumshirikisha. Hiyo ndio kazi naifanya mimi. Wa ilaihi maab, na kwake yeye ndiyo makimbilio au marejeo yangu, hakuna njia. Walladhina a'tainahum taurata min alyahudi, na wale ambao tuliwapa Taurati miongoni mwa Mayahudi hao. Walladhina a'tainahum alinjil, na wale ambao tuliwapa Injil minan nasara, miongoni mwa Manaswara. Yafrahuna bima unzila ilayka ayuha rasul, wanafurahia na kuyapenda ambao umeteremsha wewe Muhammad, limuwafaqatihi libadhi ma anzala alayhim, kwa sababu hiyo Qurani inakwenda sambamba na baadhi ambayo wao wameteremshiwa. Wa min tawaifi alyahudi wa nasara, na wako makundi ya Mayahudi na makundi ya Manaswara, na kuna baadhi ya vikundi ndani ya Mayahudi na kuna baadhi ya vikundi ndani ya Manaswara. Mayunkiru baadha ma unzila ilayka, wako wanaokanusha na kupinga baadhi yale ambayo umeteremshwa wewe Muhammad salama. Mimma, katika yale ambayo la yattafiku ma ahwaihim, hayaendi sambamba na matamanio yao, au mimma yasifuhum bitabdil wa tahrif, au yale ambayo yanaeleza kwamba huko kuna kubadilisha na kuna kupotosha. Qul lahum, sema ewe Muhammad kuambia wao, ayuha rasul, ewe mjumbe wa Allah, innama amarani llahu, si vinginevyo mimi ameniamrisha Allah tabaraka wa taala, an a'budahu wahdah, nimwabudie yeye Allah peke yake, wala ushirika bi, nimwabudie Allah peke yake, wala ushirika bi ghairahu, wala mimi nisimshirikishe Allah na yeyote asiyekuwa yeye Allah, nisimshirikishe Allah na yeyote asiyekuwa yeye. Ilai wahdahu ad'u, kwake peke yake Allah mimi ndo nalingania, ndo naita mimi waende kwa Allah, kwake peke yake. Wala adu ghairahu, wala mimi silinganii kwa mwingine asiyekuwa Allah. Kazi yangu nalingania watu warudi kwa Allah, wamwelewe Allah, wamwamini Allah, wamfuate Allah. Silinganii watu wamfuate asiyekuwa Allah. Hili silifanye, nyinyi mnayafanya hayo. Kwa hivyo hiyo sio dini sahihi, huo si mwenendo sahihi. Walai wahdahu marji'i, na kwake peke yake ndio marejeo yangu mimi, hakuna mwingine ambaye mimi ndarejea kwake, la, ni yeye tu. Hakuna mwingine wa mimi kwenda kwake nikakimbilia nikapata sehemu salama, la, ni kwake Allah tabaraka wa taala. Imamu al-Fudail siku moja akitembea njiani kakutana na kijana mmoja, fasami'ahu yaqulu, akamsikia anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh akasimama akatawakafu kidogo, akamwambia, ewe kijana, atafahamu maanaha haya maneno uliyosema, unafahamu maana yake wewe? Kijana akasema fahimtu annani lillahi abdun wa annani ilaihi raji'un. Naam, ufahamu wangu mimi kwamba nimefahamu mimi ni mtumishi wa Allah na kwake Allah nitarejea, nimeelewa hivi mimi. Imamu Al-Fudail ahadu tabiina, huyu katika matabiina akasema hivi, man alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji'u, yeyote atakayetambua kwamba yeye ni mtumishi wa Allah na kwake Allah atarejea, alima annahu mawqufun, kajua kwamba yeye atasimamishwa katika mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Wa man alima annahu mawqufun, na yeyote ambaye atakayeyakinisha kwamba yeye atasimamishwa mbele ya Allah, alima annahu mas'ulun, basi ametambua ya kwamba yeye ni mwenye kuulizwa, atasailiwa, atafanyiwa mahojiano maalum. Si mtume, si mtumwa wewe wa Allah, umetumwa kwa mambo maalum, basi utahojiwa utumishi ule umeufanyaje? Waman alima annahu mas'ulun, na yote ambaye ameyakinisha kwamba yeye ataulizwa, aadda likulli sualin jawaba, basi ameshaandaa kila suala, ameandaa jawabu lake. Bahati nzuri maswali yote tunajua majawabu yake, si kuhifadhi krem kweli kweli, huna majibu kama umekrem, lakini fanya inavyotakiwa, utajibu hata bila kukrem. Basi Kwa hiyo ndio marejeo peke yake. Wa bihadha jaat Taurat wal Injil, na kwa mazingira kama hayo ndio Taurati inazungumza hivyo sahihi na Injili sahihi inazungumza hivyo hivyo. Kinachozungumzwa kinyume na hivi kwenye Taurati, Injili, haya si maneno ya Mungu, hayo ni yao wao wenyewe. Taharifi na tabili ndio wameziweka. Ndio Qur'ani ikizungumzia taharifi yao na tabili yao, walivyogeuza wakaweka mengine, wakapotosha, wakamana sio kwa sahihi. Yote hayo Qur'ani ikieleza hayo hawataki, hawaamini, wanakataa, wanachukua yale ambayo yanawafikia na matamanio ya nafsi zao. Kwa hivyo Muislamu usiwe kama Yahudi, Muislamu usiwe kama Nasara. Na ndio maana unalinganiwa mwisho wa uhai wako, mut Yahudia au Nasarania, kufa Myahudi au Nasara, bas ili uingie motoni. Fanayadhu bila min dhalika. Unalinganiwa hivi. Jitihada yako utavoishi hapa duniani, basi Allah atakuthibitisha, hutoweza kupoteza dakika za mwisho, utaamini na utakwenda vizuri. Ya Rabbi, tujalie kutupate mwisho mwema katika maisha yetu haya. Allah aendelea sasa, bado ni muunganiko ule ule. Ikiwa wao wameteremshiwa Taurati na Injili, alafu ndani yake wakapotosha, wakabadilisha. Sasa Allah anasema hivi, wakadhalika, kama tulivyoteremsha kwao Taurati na Injili, sasa anzalnahu hukman arabia, sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani. Hau dhamiri inarejea kwenye kitabu ambacho ni Qur'ani. Tumeteremsha hicho kitabu hukman arabia, hali ya kuwa ni hukman, kipambanuzi, kitenganishi baina ya haki na batil, tena arabia, kinasomwa kwa lugha ya Kiarabu. Waislamu, billahi alaikum, na kuwapieni kwa Allah, taallamu lugha al-arabia, jifuzeni lugha ya Kiarabu. Hadha alquran la yusamma qur'anan, haiwezi kuitwa Qur'an illa idha talaitahu bilugha al-arabia au qara'tahu bil arabia. Ukisoma kwa Kiarabu ndio Qur'ani, lakini ukija na matamshi ambayo si Kiarabu, hata kama ni translation yake, maana ndio ile ile, haitokuwa Qur'ani, haina uzito na malipo kama ukisoma kwa lugha ya Kiarabu. Hivi ndivyo alivyohukumu Allah tabaraka wa taala. Wakadhalika anzalnahu hukman arabiyya, tumeteremsha hiyo Qur'ani hali ya kuwa ni hukumu, ina hukumu, inapambanua baina haki na batil, tena arabia, inasomwa kwa lugha ya Kiarabu. Hukman arabia ni hukumu ambayo inasomwa kwa lugha ya Kiarabu. Wala inittaba'ta ahwaahum, sasa laiti kama wewe utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min ilmi, baada ya elimu hii iliyokufikia ya Qur'ani ambayo ndiyo inaiweka sawa baina ya haki na batil, kwamba hii sio na hii ndio, ukaitambua hii, alafu wewe ukafuata matamanio yao, malaka minallahi min waliyin wala waqin, hauna wewe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hautopata rafiki wa kukusaidia, hautopata mtetezi wa kutetea, wala waqin, hautopata mnusuru wenye kukunusuru, mkingaji mwenye kukinga hutompata. Ukifanya hivyo hutopata rafiki, hutopata mtetezi kabisa, ile ulielewe. Subhanallah. Wala inittabata ahwaahum, iwapo utafuata matamanio yao, baada ma jaaka min alilm, baada ya elimu hii sahihi kukufikia, Qur'ani hii ambayo inatenganisha baina ya haki na batili, wewe ukafuata matamanio yao, malaka minallahi min waliyyin wala waqi, huna kutoka kwa Allah rafiki, yani yule atakayekusaidia wewe kwenye mashaka atakayekukuta, wala mtetezi atakayekutetea mashaka yale yasikute au yakuondokee, hautopata, hakuna. Leo sisi Waislamu, wallahi alazim, Qur'ani hii imeteremka yatueleza haki na batili wazi. Sisi leo tunafuata matamanio ya hawa Mayahudi na Manaswara, tunaacha usahihi wa kitabu chetu kitukufu Qur'ani.
Jamani, Yahudi au Mnaswara anapokujia hakwambii kwamba acha Qur'ani fuata huku, hakwambii hivyo. Anakutengenezea tu mazingira, alafu anakubaishia tujenge urafiki, tutakuza umoja wetu na ushirikiano wetu, tufanye kitu hichi. Yani anakupeleka kwa maneno ambayo sio ya kukutoa kule kwa mtazamo wa dhahiri, kindani yake ndivyo hivyo. Leo sisi na manaswara Mayahudi mambo yao tunayafanya, tuna share kama kawaida, hatuna hofu yoyote. Maziko ya Waislamu wanazikana Kiyahudi au Kinaswara. Angalia design ya makaburi yanavyowekwa, mashada yanayotiwa kwenye makaburi na mfano wake huo, yanatoka wapi haya? Ni mila ya kikafiri, mila ya Kiyahudi, mila ya Kinaswara. Tunayafanya haya. Ndani ya Disemba iliyopita hii, sherehe mbalimbali zilizofanyika, watu wameshiriki vizuri sana tu, hawana hofu yoyote. Ma laka min Allahi min waliyin wala waqi. Wewe ukiingia huko hautopata mtetezi, hautopata rafiki kusaidia. Leo sisi tunatabika, tunaomba dua hazikubaliwi, mashaka yametuendea. Kwa nini? Tumeshirikiana na makafiri katika mila zao za ukafiri. Tutapata wapi mtetezi? Omba uombavyo, huna kitu. Malaka minallahi min waliyin wala waqi. Allah anasema maneno haya, si mimi. Wala inittabata ahwaahum. Jamani, maneno haya yanaambiwa Nabii Muhammad sallama, khitabu khitabuna. Hapa haiwezekani, haikuwezekana, haitowezekana Nabii Muhammad sallama kufuata mila za kikafiri, haiwezekani. Ndivyo sivyo? Tunaambiwa sisi. Ikiwa Mtume Allah anaambia maneno hayo, wewe ndio mlengwa, mwongozo wa kwako wewe. Ikiwa Mtume Allah anaambiwa hivyo, wewe je, wewe ni babil aula? Leo sisi tumejisahau kabisa, tunaishi kijahili, kikafiri, mambo yetu yote ndio hivyo hivyo. Harusi kinaswara Kiyahudi, maziko kinaswara Kiyahudi, mambo yetu yote tunaendesha kimajukumu, kikazi, Kiyahudi kinaswara, alimuradi mashaka makubwa, wallahi ladhimu. Hatuna hofu ya aina yoyote ile. Malaka min Allahi min walin wala waqa. Anasema wa mithlu inzalina alkutubi sabika, na kama tulivyoteremsha vitabu vyetu vilivyotangulia, bi alsinati aqwamiha, kwa mujibu wa lugha ya watu wake. Tumeteremsha vitabu tangulia kwa mujibu wa lugha ya watu wake wakati huo. Anzalna ilayka ayuha rasul, tumekuteremshia wewe Muhammad, ewe mjumbe wa Allah, alqur'ana, Qur'ani, qawlan fasla, ni kauli yenye kutenganisha, mubayyinan, yenye kubainisha, lilhaqi, haqi, arabia, tena iko kwa lugha ya Kiarabu. Wala inittabata ayuha rasul, iwapo utafuata ewe mjumbe wa Allah, ahwa alkitabi, matamanio ya watu wa kitabu, fi musawamatihim laka, kwa kukonvinzi wewe, kukushawishi wewe, bihadhfi ma la yattafiku ma ahwaihim, kuondosha yale ambayo hayawafikiani na matamanio yao, baada ma jaaka min alilmi, baada ya kuja wewe na ilmu, alladhi allamaka Allahu iya, ambayo elimu hiyo Allah amekufahamisha wewe kupitia Qurani. Falaysa laka min Allahi waliyun, huna wewe kutoka Allah rafiki, yatawala amraka, atakayesimamia jambo lako wewe ili mambo yakae sawa. Wayansuraka, wayansuraka, na akunusuru wewe, ala adaika, kwa madui yako. Walaysa laka mani yamnauka, na hakuna mwenye kuzuia atakayekuzuia wewe, min adhabi, na adhabu zake Allah hakuna. Hauna rafiki atakayekusaidia jambo lako asimamie liende vizuri, hakuna. Wala hakuna mzuiaji atakayeweza kuzuia adhabu ya Allah sikute, hakuna, ikiwa utafikia hayo. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Sasa miongoni mwa kejeli ambazo zilikuwa zikifanywa na hao baadhi yao Mayahudi, Manaswara, na hata wakawarithisha Makureishi, makufaru Maka, ushirikina wa Maka, walikuwa wakimwambia mali hadha rasul yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, mtume huyu ana nini? Anakula chakula, anakwenda sokoni.
Anaoa na wake. Sasa huyu vipi yashtaghilu bil Islam? Mayahudi walikuwa na sifa hiyo, wanasema mtume gani anashughulika na wanawake mambo kadha kadha, tena wanawake wengi ameoa, vipi? Yani hiyo ni mbinu, ni propaganda ya kutaka watu wasimwamini. Walivyoona kwamba wameshindwa kwa hoja, kwa hiyo la kufanya nini? Kumchafua ili watu wasimwamini. Ndivyo ilivyo hata leo. Siasa zetu duniani ni sawa hata za Kiyahudi na Kinaswara, ni kuchafuana, hata kama si kweli, mchafue tu, muhimu tu kwamba watu wasimwamini, wakufuate wewe na uongo wako uliokuwa nao. Kwa hiyo utachafuliwa tu. Kwa hiyo Mayahudi walikuwa wanamchafua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa propaganda za uongo dhidi yake yeye. Mtume gani huyo? Kwa mtume kweli angefanya haya bwana? Mtume afanye hivyo, watu wa Mungu afanye mambo kama haya bwana. Yaani anaingia huko kwa lengo la kutaka kuwapoteza watu wasimwamini, wabakie kwenye mitazamo yao. Allah anajibu anasema, walaqad arsalna rusulan min qablika. Muhammad, tunawajibu, tumeteremsha mitume kabla yako wewe. Tuliwaleta mitume kabla yako, si wewe, tuliwaleta mitume kabla yako wewe. Waja'alna lahum azwaja wa dhurriya, na hao mitume tuliwajalia tukawafanya wakawa na wake azwaja, na si mke mmoja. Angalia Nabii Suleimani ambaye anatokana na Mayahudi wenyewe, alikuwa na wake wangapi? Wengi, hawana idadi. Sasa vipi wewe? Haya wanajua na wanayo, wanapiga kitu gani? Walaqad arsalna rusulan min qablika, tumetuma mitume kabla yako wewe. Waja'alna lahum azwaja, na tukawajalia wao wake, tukawapa wake, wadhuria, na watoto, vizazi, wakazaa wakajukuu. Tumefanya hivyo sisi. Kwa nini wao wanakuwa na maneno hayo wakati hili wanalijua? Ni propaganda tu hiyo inafanywa ili kuwadanganya watu, kuwatia wehu watu wasiamini ukweli huo, wafuate wao basi. Na Muislamu leo vyovyote ambavyo watakavyoleta propaganda maadui yako, usibabaike bwana. Kitabu cha Allah kikuongoze, hii ni hukumu na Arabia, ikupe njia na mwongozo, utoke vizuri, usiingie katika ubabaifu wao. Wama kana lirasulin an yatiya biayatin illa biidhnillah, na haiwi kwa mtume yeyote, haiwi kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote illa biidhnillahi, isipokuwa muujiza huo utakuja kwa idhini ya Allah, kwa sababu mtume yeyote ni mwanadamu kama wewe, hana mamlaka hayo, si uwezo wake yeye, lakini kwa kuwa ametumwa na Allah, basi Allah akitaka lolote mnalo nyinyi, basi litakuja kwa idhini ya Allah, atafanya muujiza. Si yeye kama yeye. Likulli ajalin kitabu, kila muda una hukumu yake, kila muda una hukumu yake. Kila mtume alikuwa na mambo yake, na kila zama zina mambo yake, yani kila zama zina hukumu yake. Kwa hiyo si kwamba haliwezekani hilo. Kama mtume fulani alikuwa anafanya hivi, alikuwa na muujiza huu, sawa, alikuwa kwa idhini ya Allah, na Allah alitaka vile kwa sababu ya mazingira wakati ule alihitaji kufanya hivyo. Kwa hivyo kila muda una hukumu yake, na huyu naye na mambo yake. Miongoni mwa hayo ikateremshwa hii Qur'ani ambayo ni muujiza wa milele. Mitume mingine hawakuwa naye kama hii. Ndani ya tafsiri yetu ya Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Qur'ani anasema, walaqad arsalna rusulan min qablika, na hakika bila shaka tumetuma mitume kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ayuha rasul min albashari, miongoni mwa binadamu, falasta bid'an min ar-rusuli, wewe si kiroja katika mitume, si kwamba ndo mtu wa mwanzo, si mzushi katika mitume, we si mpya, wako mitume kabla yako wametumwa. Waja'alna lahum azwajan, tukawajalia wao wake. Waja'alna lahum auladan, tukawajalia pia watoto, yani vizazi, kasairi albashari, kama walivyo binadamu wengine. Walam naj'alhum malaika, hatukawafanya wao ni malaika, la yatazawajuna wala yunjibuna, hawaoi wala hawazai. Hatukuwafanya hivyo malaika, hawaoi, hawawani wala wazani, hatukuwafanya hivyo sisi hao. Wa anta min haulai rusuli, na wewe ni miongoni mwa mitume, alladhina ambao hum basharun, ambao ni wanadamu, Yatazawajuna wa yunjibuna, wanaoa na wanazaa. Falimadha ya'jabu almushrikuna min kaunika kadhalika, kwa nini basi wanashangaa na kustajabu hawa washirikina kuwa hivyo wewe kwamba una wake na una watoto na unakwenda sokoni, kwa nini wanastajabu? Kadhalika wala yasihu lirasulin, na haisihi kwa mtume yote an yatia min indihi biaya, alete muujiza kama yeye kama yeye. Si sahihi. Mtume ni mwanadamu, hana uwezo huo, illa isipokuwa in adhna Allahu biitiani biha, ikiwa Allah ataruhusu kwa muujiza uje sawa, lakini kama yeye hawezi. Likulli amrin, kila jambo, qadahu Allahu, ambalo Allah amehukumu, kitabun, lina muda wake maalum ambalo Allah ameliwekea. Dhakara fihi dhalika, ametaja jambo hilo katika hicho kitabu kwenye muda huo. Wa ajalun la yataqaddam wala yataakhar, na muda huo hautokwenda mbele wala hautochelewa, ukifika umefika. Tatizo liko wapi? Mtume yote akiwa Nabii Muhammad sallama hana mamlaka yeye kama yeye kuleta muujiza. Muujiza jambo lote lile ambalo liko kinyume na maumbile ya kibinadamu, hiyo ndio muujiza, hana. Ila kama utaletwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala utakuja. Na imeletwa muujiza kwa Arabu wenyewe, lakini masisi ya Mungu haikuanzisha isipokuwa ni ukafiri tu. Allah tabaraka wa taala anatumalizia maudhui hii kwa kusema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Allah anayafuta, anayaondosha, anayataka, wa yuthbit, na anayathibitisha kuendelea kuwepo anayataka yeye. Wa indahu ummul kitabi, na kwa yeye ndo kwenye asili ya maamuzi yote. Wa indahu ummul kitabi, na kwa yeye ndio kwenye asili, ummu kwa maana ya asili, ndio kwenye asili ya mambo yote, litokealo, takalotokea, asili ni kwake Allah tabaraka wa taala. Anasema yuzilu Allahu ma yashau izalatahu min khairin au sharrin au saada au shaqa wa khairiha. Allah tabaraka wa taala anaondosha atakayo. Yuzilu Allahu ma yashau, anaondosha Allah atakayo, izalatahu, kuondosha kwake, min khairin, ikiwa ni khairi, au shari au shari au saada au saada, kwa maana mafanikio, au shaqa au uovu, wa ghairi, na mengine yasiyokuwa hayo. Wa yuthbitu ma yashau minha, na katika hayo anayathibitisha kuwepo katika anayotaka. Wa indahu lawhul mahfudh, kwake yeye ndio kuna lawhi mahfudh, yo ndio ummul kitab, chanzo cha mambo yote kwake yeye, chanzo cha mambo yote kipo kwa yeye, ambayo ni katika lawhul mahfudh. Fala uqsimu waqi' nujum innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, huko lawhil mahfudh. Fahuwa marji'u kullu dhalika, huko ndio marejeo ya kila kitu. Yote hayo ni marejeo kwake yeye kwenye hiyo lawhil mahfudh. Wama yadhharu min mahwin, na yale ambayo yanayodhihiri kwa kufutwa au ithbat au kuthibitisha kuwepo, mutabiqu lima huwa fihi, yanakwenda kama vile ambavyo yeye ametaka iwe hivyo. Ndugu zangu watukufu waumini, aya hii yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab, ndio utawakuta matabibu katika tiba zao wanaogelea sana aya kama hizi. Ukikuandikia vile vinavyoandika, basi hii wanakuandikia kunywa baba, sina mashaka we, yamhullah ma yashau yuthbit, Allah atakuondoshea hayo yaliyokuwa na kuudhi na kukera ambayo yapo katika mipango ambayo na ajali yake mwenyewe atakuondoshea na atakuachia yale ambayo na wewe utakutaka nayo. Kwa hiyo mashaka yanakuondokea, vitu kama inafanywa. Sasa hapa katika hii kuna mambo mengi yanasemwa. Allah ameshapanga jambo liwe, afu leo linaondoka, inakuwaje? Dua kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallama, dua huondosha qadar. Kwa hiyo yamhu Allahu ma yasha, Allah anafuta anayataka, si kwa utakavyo wewe, anavyotaka yeye Allah, yale ambayo Allah ameyataka. Kuna wakati wewe unaomba niondoshe maradhi, Allah hakuondoshei, bado unakuwa nayo.
Kuwapo kwako maradhi kwake kwako wewe kuna hekima maalum, kwa hiyo bado utakuwa nayo. Akitaka liondoke litaondoka. Na wakati mwingine wewe una kheri unaiomba uwe nayo, lakini Allah anaiondosha. Da, vipi? Allah ametaka iondosha sababu kunaonekana kuna shari kwa kheri wewe, kwa hiyo inaondoka. Kwa hiyo unachoomba Allah atakuitikia kama amekupenda kweli kweli wewe mja, atakuitikia kina heku, atakubakishia kwa hekima na atakuondoshia kwa hekima. Kama ni maradhi atakuondoshia kwa hekima na atakubakishia kwa hekima. Hilo ulikubali, wala usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo kwa maombi yetu na dua zetu, basi Allah tabaraka wa taala atuthibitishia kheri katika maisha yetu na atuondoshia shari. Kwa hivyo mimi na wewe hatujui utamaliza vipi, lakini maombi yako yatakupa taufiki wewe umalize vizuri, uende mbele ya Allah ukiwa salama salimini. Dua ndo msingi wa ibada. Aduau mukhul ibada, dua ndo ibada yenyewe. Waislamu tuombe sana Allah, na ndo kilele cha kwamba wewe huna unayomkimbilia zaidi ya Mola, ndio kilele chake ni hicho. Ndio maana wale wote wasiomba Allah wataingia motoni wakiwa madhalili. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wanaojivuna hawamwombi Allah wataingia motoni hali ya wakiwa ni madhalili. Dua ndio kila kitu Waislamu. Inshallah tufike hapa leo, tumuombe Allah tuthibitishe haya ya kheri tuliyojua tuyafanyie kazi. Allah tuthibitishe imani hii ya Uislamu na kheri kama hizi tudumu nazo katika maisha haya. Mwisho wa siku ya Rabbi, tunaomba usituharamishie pepo yako, tufishe ile kwa umeturidhia ya Rabbi. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.